Now, traders at Gikomba Market are counting their losses after fire razed their stalls last night. Nairobi City County firefighters had a difficult time containing the blaze that started about 10 p.m. However, several traders managed to rescue some of their goods while others watched in disbelief as the fire raged. Traders complained about the delay in the arrival of the emergency services, saying the county government must improve on its response to disasters. Traders at the scene struggled to control street boys who were scrambling for scrap metal.
Hii sasa hapa imechomeka, hii ni mara ya pili, lakini pande ile imechomeka sana. Tuseme ni Gikomba, hii ni kuchomeka mara ya tano sasa. Na hapa ndio tunapata kila kitu, tunaweka vitu zetu hapa inachomeka, tunaweka vitu zetu hapa inachomeka.
Hata miaka 2 hajaisha, tulikuwa tumechomekewa kabisa na kila kitu ikachomeka hapa. Sasa tena jana mimi nilipigiwa simu nikiwa nyumbani, mimi nakaa huko pande ya Githunguri, nikapigiwa kama saa 4. Sasa nikashindwa nitafanya nini, hata kula leo sijalala. Ile mali nilikuwa nayo, niko na madeni ya watu ya vitu, ile amepima yote imechomeka. Haya, iko vitu ingine kama roni, mtu yuko na roni tena analipa. Sasa atalipa na nini? Mashini yangu imechomeka huko, sasa mimi nitalipa na nini?